Umbea wa leo unatokea ndani ya records label ya WCB Wasafi Classic Baby. Ina update ya moto kabisa, wanasema kanunua gari kampa demu walipoachana kampokonya. Oya, moja kati ya story ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ambayo inamhusisha CEO wa records label ya WCB Wasafi, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na second lady wa WCB kwa maana ya Zuhura maarufu kama Zuchu. Hivi karibuni imekuwa ni utamaduni wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kumtag kupitia kwenye mtandao wa Instagram au kumpost Zuchu kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kila kitendo kilitengeneza headlines nyingi sana ya baadhi ya wadau kuweza kuuliza baadhi ya maswali kwamba inawezekana kuwa kuna kitu chini ya carpet ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Taarifa za kidukuzi kutokea ndani ya records label ya WCB na Wasafi Media inaeleza ni kwamba inasemekana Zuchu ndiye mwanadada ambaye anamfurahisha sasa hivi star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika masuala ya wakubwa, kwa maana hawa ni mtu na mpenzi wake, kwa mujibu wa taarifa ya kidukuzi kutokea ndani ya Wasafi Media. So taarifa inaeleza Zuchu bwana ameuchukua ule first lady mjongoni baada ya kumpokonya mtangazaji wa kipindi cha Refresh This is Aliyah ambaye mara kadhaa alitajwa kuwa kwenye rating na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya headlines kadhaa ambazo zilikuwa zimejitokeza kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Sasa taarifa za ndani zinaeleza Zuchu kwamba sasa hivi ndiye mdada ambaye anatajwa kutoka kimahusiano ama kimapenzi na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa taarifa ya mtoa kodi ni kwamba This is Aliyah ambaye hapo mwanzoni alikuwa anahusishwa kuweza kutoka kimapenzi na Diamond baada ya kupokonywa bwana ambaye ni Diamond Platnumz ambaye pia ni mwanamuziki. Sasa Zuchu anataja kuweza kuchukua nafasi hiyo na amemnyang'anya Diamond Platnumz Zuchu kwa maana amekuwa first lady wa WCB Wasafi. So taarifa inasema si tu kumnyang'anya mwanamume, lakini hata ile gari ambayo Aliyah alikuwa amezawadiwa na star wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni CEO wa kampuni za WCB Diamond Platnumz kama mfanyakazi bora wa Wasafi Media, inataja kwamba ile gari imenyang'anywa kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa. So na taarifa ambayo ilitaja kwamba kuweza kuwapatanisha watu ni mahusiano ya siri yaliyokuwa kati ya Aliyah pamoja na director Kenny. So Aliyah akiwa anazagamwana kisirisiri na Diamond Platnumz, ikiwa inazungumza hivyo, na hiko ndicho ambacho kinatajwa kuwa ni chanzo cha kumfukuza kazi director Kenny, na sasa hivi yuko kwenye DK kampuni yake ambayo yeye anajisimamia. Taarifa za kidukuzi zinaendelea kueleza kwamba kuwa hadi hivi sasa tunavyozungumza na wewe, Aliyah haamini kilichotokea, kwa sababu Aliyah anasema hata kama kutoa siri za mtu kwa bosi na imefikia hadi hatua ya kuweza kumnyang'anya tonge mdomoni. Kwa hiyo yani alikuwa kama anamtaka bosi hivi. So Aliyah hadi sasa hivi haamini kama kilichotokea, anasema sawa, siri zake of course zilitolewa, kila kitu kikawa hivyo, lakini hadi swala la kumnyang'anya tonge. Taarifa za kidukuzi zinaeleza unaambiwa Zuchu bwana ameuchukua umama ndani ya mjengo wa Usafini. So hataki mchezo hata kidogo. Ni ameshampiga shoga yake Aliyah na kufanya mwenzia anyang'anywe gari aina ya Crown ambayo alikuwa amezawadiwa katika mazingira ambayo anazungumza. So taarifa ya ndani zaidi inaeleza kwamba Mama Dangote bwana amerudi kuwa team Aliyah baada ya kupewa kichambo heavy na Zuchu katika mazingira ambayo anaonekana. So time ya umbea ndo hii hapa, na inaelezwa kwamba Zuchu amekuwa mama mjengo haswa, na inasemekana Zuchu amemwachia moto Mama Dangote. Mama Dangote akahamia kwa Aliyah, anataka mwanae adate na Aliyah na sio Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mkali sana sana na ni kama anamzingua kwelikweli, yani mama mkwe, katika taarifa ambayo inazungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So mtu wa kodi anaendelea kuzungumza hivyo, na nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa mara kadhaa ni taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kumhusisha Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Aliyah pamoja na Zuchu. Ilikuwa ni story hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku wanasema kama taarifa imekuwa done hivi kwa mujibu wa tagi ambayo inaendelea kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Sasa nikwambie tu we ambaye unatizama kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ni kwamba mbali na Mama Dangote pia wanasema siku zote bwana, wanasema tembo wawili wakigombana majibu ya wambea ni moja umona mwenzake mchawi. So taarifa za kidukuzi zinaeleza mbali na Mama Dangote kuweza kuhitaji mwanaye aweze kudate na This is Aliyah tofauti na Zuchu, unaambiwa kwamba Zuchu bwana ni mkali kwelikweli, anafikia hadi hatua za kuweza kumchamba mama, yani instead of, unajua siku zote wanawake ambao walikuwa wanatoka na Diamond Platnumz walikuwa ni wataratibu sana, yani zile stories za mtu kuweza kumheshimu ama kumwogopa mama ilikuwa ni kubwa sana katika muktadha ambao ulikuwa unazungumzika kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, unaambiwa Zuchu ameuchukua mjengo usafina hataki mchezo mchezo, so kampigo shoka yake katika mazingira kama hayo. Na unaambiwa Diamond Platnumz amekuwa mkali ofisini kinoma noma, hacheki na mtu sasa hivi, yani kitu kidogo tu mama mjengo Zuchu yuko pale Wasafini. Sasa unaambiwa bosi hapendi hiki, wewe kwa nini jana umechelewa? Yani Zuchu anaeleza kwamba anawazingua kinoma noma. Sasa kikuta umevaa nguo fulani za mtego hivi kwa ajili ya kuweza kumtega star wa muziki wa Bongo Flava kazini, ni kama anazingua kinoma katika muktadha ambao unazungumzwa. Na taarifa inaenda mbali zaidi kwamba Mama Dangote mwenyewe inaeleza amerudi kwa Aliyah, so baada ya kupewa kichambo heavy kizito na Zuchu. Na leo bwana, kwa mujibu wa taarifa za kiduguzi, Mama Dangote na Esma Platnumz na Dida walikuwa wanaenda kwa Sangoma. Madai ya Hadija kwamba ni kwamba mama yake na Zuchu ni mwanga, so kama amemroga hivi Diamond Platnumz hadi kuonekana kama si lolote wala si chochote. Zuchu na mama yake hawasikia wambiwi, ni wanachamba hatari. So kilichomuuma Mama Dangote ni Mondi kusema anataka kumuoa Zuchu. Queen Darleen naye kamgeuka Zuchu, yuko upande wa Aliyah. Sasa taarifa iko hivyo. Sasa yesterday, kwa maana jana, masikio of course ya teknolojia, Mama Dangote aliongea, anasema Khadija Kopa ni mshirikina, so ashawahi wanasema kumuua mwimba taarabu mmoja hivi, so nao ndo anataka mwanaye aolewe na mwanangu. Yani unaambiwa wako na appointment ya kwenda kwa mganga, ilikuwa ni Jumatatu majira ya saa 2:30 za asubuhi. So hiyo ni taarifa ambayo alikuwa anazungumza. So ofisi za Wasafi hazitaki kumuona Zuchu ofisini, si unaelewa? Ni unaambiwa kwamba anawapelekesha puta kinoma yani. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, anauliza wewe kwa nini umevaa hivi, kwa nini hujavaa vile, hujui bosi hapendi hiki kitu, wewe kwa nini unafanya hiki? So she's a boss lady kuliko hata Zari katika namna ambavyo ilikuwa inazungumzwa. Zuchu alimwambia Mama Dangote on Friday, vipi nikupishe kitanda? Kwanza akawa nimesahau Mondi na Zuchu first time inataja kuwa dating yao ya kwanza ilikuwa ni South Africa, inaelezwa kwa mujibu wa taarifa ya Mtoa Tag kwa taarifa za kidukuzi zaidi. Kurudi kwa Mama Zuchu akayabariki mahusiano yao, ila sasa hivi Usafini kuna waka moto kwelikweli. Aliyah asipoacha kazi atakuwa na roho ngumu kinoma. For the first time Mama Dangote kapatikana, unaweza ukasema hivyo. Mko jeuri kwelikweli, afu mdomo kama wote. Yani alianzaga mchamba au chambana na Esma Platnumz, of course. Kama walikuwa unafuatilia YouTube by the way, tuwe kuripoti pia sometimes kwenye hizi taarifa za kidukuzi. Ila sasa hivi unaambia mama mjengo Zuchu hataki ufala hata kidogo yani. Wewe kuchangamkia tu si masuala mengine yote yote ile unazinguliwa kichambo cha kutosha cha kutosha. Sasa kwa mujibu wa taarifa zinaeleza hivyo. Sasa hivi Diamond Platnumz inaelezwa kuwa huenda akawa anasafiri na mama mkwe wake kwenye tour za nje ya nchi ya Tanzania, na wanasema wanabana kona zote, yani hadi Mama Dangote ni kama azilai. By the way, kama ikiwa ni hivyo kwamba ya Diamond Platnumz kusafiri na Mama Khadija Kopa, kwa maana mama yake na Zuchu, inawezekana hii ikawa ni taarifa nzito kuwahi kutokea kwenda kwa Mama Dangote, na inaweza ikampa wakati mgumu sana kuweza kutengeneza mizania kutokana na stories ambazo zinajaribu kuzungumzwa kumhusisha mwanae pamoja na Zuchu ambao wanatajwa wapo kwenye mahaba mazito kwelikweli. Na hii inaweza ikawa inapigiwa mstari kutokana na kitendo cha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz mara kadhaa kuonekana kama anamposti Zuchu na mambo mengine kwenye Instagram. So baada ya heka heka zote na magwanjia yote, taarifa inaelezwa kaka, kwa maana ya CEO ametulia kwa Zuchu. Wanapika, wanapakua, kila kitu kiko vizuri. Kuna kigoma fulani hivi cha Kigoma pamoja na Zanzibar.
So kuna ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa amekuja DM anasema Mama Khadija Kopa ni hatari sana, mama anajua kuwashika kweli kweli watu yani. So hata Zuchu inawezekana amepewa njia ile ile ya kuweza kumshika Monde, na hatimaye taarifa inaeleza kwamba mama ni hatari, mama ni mashine balaa. Yani ukikubali kulala naye kitandani, umeisha, jambo linakuwa ni zito kwelikweli. So hii ni taarifa ambayo inaeleza katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari. Nakwambia Mama Dangote inawezekana akajuta safari hii, atawakumbuka ex wote wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa sababu kakutana na mashine ya kirusi sana katika hiki ambacho kinazungumzwa. So na taarifa inaelezwa mwamba anataka kujua eti mtoto hatimaye maisha yaweze kukaa kwenye eneo zuri hivi katika muktadha ambao unajaribu kuweza kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. So ni muda wote unaweza ukasikia taarifa ya This is Aliyah kuweza kuacha kazi ndani ya Wasafi Classic Baby, ama kuweza kuchukua maamuzi magumu ya kuendelea kutengeneza mazingira mengine mazito zaidi kwa mujibu wa taarifa ambayo inatajwa. So short inasemwa Zuchu amemwashia moto Mama Dangote. Kama Mama Dangote anatamani amehamia kwa Aliyah, yani anatamani mwanaye arudiane na Aliyah, anataka mwanaye date na Aliyah na sio Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mkali sana, yani full vichambo, yani pale unachezea za uso tu, yani nyeupe nyeupe na kila kitu kinakuwa kimekaa kwenye mstari wake. Hii ni taarifa ya kidukuzi ambayo nimeona ni busara pia kuweza kuichekecha na hatimaye kuweza kukuletea wewe ambao unaendelea kutizama kupitia kwenye YouTube. Niachie maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.